And then sasa unajua vile mi waga najua madem ama vile mi wanaga wakiongea kwa social media, hata choo zenyewe kaa hizo hawatumiagi wakiwa na starehe, wanaekaga matishu
Yeah.
Matishu hata ndani eh.
manini. So dem alikuwa vile alikuwa anashika mpaka ukuta jo, na inakaa zile choo za Makarios was here, si unazijua hizo?
Mm. Mm.
You guys utulie tu.
Zile mwenyewe alikuwa amejaribu kidogo.
Mm. Yes.
Kuna a lot of guesswork ina happen.
Yes.
Man, a lot of guesswork.
Mm.
So pia kulikuwa na Linux, maneno ya kaikai na media.
Mm.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
So kaa kuna mmoja wetu hapa wagani mse wa Twitter ni raya isiyo ya kawaida inaitwa Rapcha the Scientist.
Yes.
So ulikuwa unatuambia kuna vitu zimekuwa zikitrendi wiki. Nini kuna trend?
Hey, you guy, kuna dem alikuwa ameweka tweet fulani akasema ati aliweka tu akutaja, aliweka tu there are men from a certain tribe we need to talk about.
Yes.
Unaona na akale you guy wacha niende kwa comments. Unaona tu raya ziko what are you trying to say? So hizi raya zilijishuku, unaona.
Mm. Mm.
So check it, check it, check it crew Yamune boy.
Unaweza check it.
Yeah.
Sasa ilikuwa ni kitu alikuwa ameweka hivyo. Unajua sisi hatukuwa tunajua what she was talking about,
Yes.
Yes.
but hizo raya zinajimeze. So ile kitu ilinijazz vile nilienda kwa hiyo thread nikapata mademu wakale wa kibao sana, wanasema raya zetu zimetushinda, as in wamenini unajua siku hizi mademu wakale you guy wanaenda as in wako tu sawa, unajua hawakai ocha, unajua wanakaa mnayo wanakuja kole nini vitu kama hizo. So most of those rayas bado ziko mindset ya ocha you guy
Ile mindset ya ocha ile.
Mm.
jo. So zilikuwa zimekula moto mbaya, zilikuwa zimekula moto mbaya. Juu unajua hao hata kama dem ameenda kampo au ameenda kole, bado ngono ni ile ile ocha style.
Yes.
Mm.
Ile nataka tulale hii weekend. Na amejua tu dem leo. Unaita aje?
Yeah.
Oh, Janet, ningetaka tulale hii weekend. Enda fikiria alafu niambie. Dem anabaki amechanganyikiwa.
Ndio kiomaga.
Girl, unajua siku hizi kuna mambo mob.
Mm.
Kuna pedophilia, unajua hizo story.
Yes.
Dem anaweza fikiria huko sawa.
Mm.
As in zilikuwa poa hizo vako kitambo because wamadha zetu walikuwa wana understand hiyo language haraka.
Yes.
Yo sitaki kulala na wewe, nishakwambia sitaki kulala na wewe. Enda huko usilale na mimi. Lakini wasahii hawajui kujibu.
Wanashinda ni gani hizi?
Wasahii unajua
Eh.
Lazima ukuwe romantic.
hata wanataka maboys romantic you guy.
Mm. Mm.
Wanataka maboys romantic kabisa. Juu hizo maarea unajua maarea za wakale you guy zina go the same problems maarea za wasapere zitaenda go.
Yeah. Yes.
Mm.
Unapata generation ya huko familia mob ni watu wako na kakitu mtu wangu. Unajua watu wako na kakitu hata language kwa nyumba si unajua ni kilami guys. Unajua waga, kila kitu waga na change.
Mm. Mm. Hata wasapere pia tunakuanga tumechomewa.
Eh?
Ai, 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 ai. Kwa romantic.
Eh.
Mm.
Eh.
Tena
Lakini sisi
Ni ya WhatsApp.
unaweza sikia msee ana introduce dem yake.
Eh.
Ati, ah, giki ni kimundu gĩakwa.
Yeah.
Yeah.
Ya Wasapere unaga tu ni kukosa adabu.
Inakuanga tu.
Ya Wasapere inakuwa tu ni kukosa adabu.
Eh.
Ya Wasapere I think. Juu niko na raya fulani, Msapere anakuanga na hizo vako.
Ate nĩ itina rĩakwa. Tini matako ya.
Niko na raya best yangu hata anawachigi iko nini. Aitwa Kiambati anakuanga na hizo vako.
Eh.
Yeke nini godhaga. Na ni mtu wa?
Hii ndio kitu bugonga.
Unajua? Na huo manzi anafurahia. Unajua mimi sikuwa najua vile kunaenda.
Eh.
Ati nakuye na unashindwa hizi nini?
Ni mapenzi jo.
So pia leo sijui kama ni coincidence, nimecheki ati we are now trying to change the narrative.
Eh?
It's an old video ya mjamaa akiumishwa keki na wife yake kwa event, but si unajua ile kale ka kunywes, eh.
Ka romantic. Yes.
City, of course like sap to complete 'cause hata music background na nini. Sasa try kuumishwa ya kwanza, anahatishwa, nashangaa what's going on. Anahatishwa mara ya pili na point we
Oh, ni ile wife anajifanya kwa?
Stop.
Ai, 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 eh.
MC anamwambia, hapana, wacha kule, ana act guilty.
Eh.
Oh, kunaendaga hivyo.
Oh.
Lakini pia mara ya tatu, raia imejam serious ika walk off.
Eh. Eh.
'Cause ni nini? But I think hizo maocha zetu mostly hazikuwa romantic.
Ai, eh.
'Cause pia sisi kuolewa, unasikia dem anasema atedo Nimepika huku. Sijua nimepika.
Mm.
So wewe tu ni jiko ya, I think hata kuna jina ya hivyo ile inaonyesha hiyo story ya kupika. Like dem ana associate na kupika.
Yeah.
Najua. So akikuja pale mnabonga kijaga najua kupika huko.
Oh.
Yaani nilichukua tu shetani. Ninashindwa. So nzashindwa na hizo.
Mm.
But sisi pia kuna time tulichomewa, don't know kama tulibonga hii story kwa podcast, but tunakuwa kuna time alikuwa amepost ati the devil is his nickname, his real name is G Hopio sijui na nongo kamjaka fulani.
Yeah. Mm. Mm.
Mlicheki hiyo story?
Asikucheki.
Yeah, I think nilikuonyesha.
Mhm.
Sikuonyesha ile.
Mm-mm.
Ati the devil is his nickname.
Ni dem alikuwa ameandika?
Yeah, dem alikuwa ameandika hivyo.
Oh.
Ati the devil is his nickname, his real name is blah blah blah. So watu walikuwa wanacheka, akika jina fulani ya kijaka.
Mm.
Mm.
Yeah, watu walikuwa wanacheka sana. Wanajiuliza like hii raya ilifanyia huyu dem nini cha.
Ali heartbreakiwa na boy mjaka.
Mm.
Oh.
Yeah, hiyo raya ilimpitisha through thug rock ingine
Mm.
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 ya huyu dem hakuwa amerecover. So I think for every nini kuna kuwaga nyinyi mna kuwaga mnajulikana for not being romantic, sisi tunajulikana for being heartbreakers. You guy. Yeah, unakadanganya mimi na wewe.
Mm. Moving on, eh?
Tutakuwa milele. Usikuwe na tension. Alafu anaachwa kwa club bila hajalipiwa hata bill.
Yeah.
Ama anapata hii raya ilikuwa scam. Imekujiwa na makarao.
Mm.
Yeah.
Anaambiwa, fanya namna hii, enda uuse tu TV. Ukuje police station.
Hata ikuwa yangu.
Iko yangu, hii ni kesi ndogo, unajua.
Yeah.
Anashindwa hii raya ni aje.
Metry kutafuta hiyo story ya the devil was his nickname, but sijaipata.
Yeah. 'Cause pia kuna TikTok fulani aka nini kama mother fulani, I think she's based in the UK but born and raised in Nairobi. So waga sijui ni Nai UK, Nai UK, something like that.
Yes.
Akauliza, have you ever wondered if this goes out to many African countries, eh? Especially the former colonies wa England. Have you ever been struggling with emotion, maybe showing affection na nini? Has that thing, have you ever experienced such a thing? So niko like, unajua ni ile una feel tag kidogo.
Una feel wewe ni mtu wa mlima unaelewa.
Niko like, wacha nisikize hapa. Nasema now it was a way of ma slavery na nini. Ni ile unajua ukiwa under that master nini rule na nini, you have to account to someone.
Yes.
Walikuwa na kuonyesha affection is weakness. Mcheki. So along the way maybe culture ikaenda ikiwa hivyo, like keep those feelings inside.
Kwa sapre lakini. Oh.
Yeah, keep those feelings.
Mm.
Raya mob, nini?
Africans.
Yeah, Raya mob.
African hatujuagi hiyo story.
I can count zile time nimehagiwa na budangu.
Mm.
It's only that ini affect cause nilikuwa najua now vile walikuwa brought up, eh?
It's the African way.
Mm.
Akikulipia school fees anakupenda.
Mm.
Ukiona kubaya kiatu anakupenda.
Yeah. Mm. Anakupenda. Mm.
Yeah, so just ni wewe up to you ujue your language of your love language.
Mm.
Yeah.
Mm.
Okay. But sasa wacha tu move kwa story ingine.
Yes, yes. Yeah.
Kuna hii story kwa na trend. Hii wiki waswali amua kutandika nanijo, kutandika KABOGO.
Yes.
So KABOGO ilikuwa inatry kuonyesha ati vile KABOGO I understand story za ni IT.
IT. Mm.
So kulikuwa na moja ati hapo kwa computer hardware mniachie nitapigia Modhokijo. Yeah. Ila hajo ili.
Mudhokijo ni raya nini ya mahardware.
Yeah,
Yeah.
Yeah,
I think
mudhukiri ya marangi, kuuza marangi na vitu kama hiyo na shuma.
Mudhokijo. Yeah.
yeah.
Shuma.
Alafu kulikuwa na ati gui unanitusi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so jua gui.
Eh?
GUI.
Mm.
If I'm not wrong inafaa kuwa ni graphics unit interface ama wacha niangalie kitu
Mm. Mm.
Mm.
inamaanisha hiyo GUI. But sasa kwa hii raya ni GUI.
Oh.
Mm.
Ina sound gui, you guy ni gui.
Yeah.
Mm.
Mm.
Yeah, wacha cheki GUI meaning yes,
Mm, yeah.
Eh.
graphical user interface.
Mm.
Oh.
Yes, ni graphical user interface. GUI.
Mm.
So ira iko unaniita GUI.
Mm.
Mm.
Yeah, ilienjoiwa sana.
Mm.
Ati
Yeah, juu hata hii story za Windows, eh? Ati Windows imecrash. Ai, kwani mnaeka gani hizi?
Mm. Mm.
I understand.
Ulitumia shuma gani?
Kulikuwa na hiyo ati baridi imezidi.
Eh.
Ebu washa hotspot.
Mm. Ay, ay, yeah.
Alafu ati all computers using SSD will be returned to South Sudan.
Mm. Ay, William KABOGO, eh?
Alafu ati back end simu isha wa mgogo.
Mm.
Oh, back in.
Yeah. Alafu sasa kulikuwa na hii imetengenezwa na AI ni mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Haikai poa.
Mm.
Imeandikwa ati, okay, nimeaccept cookies, what next?
Mm.
Funo naira imeshikilia cookies mbili.
Ai, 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 eh.
But enyewe hiyo ni hiyo ni ministry fulani yenye itaki joka.
Mm. Ah,
Inakaa inafaa technocrat.
inataka Gen Z. Inataka tu Gen Z hiyo ministry.
Zi hata millennial.
Hata si Gen Z.
Ah?
Hata millennial.
Ah.
Hata yeah.
Nataka tu mtu iko tech savvy.
Mtu anaelewa hiyo story. Na
Yeah.
Si
ule wa wenyewe alikuwa anaielewa kweli, ule Musheru. Ni Musheru ama ni nani
Mshero alikuwa anaelewa.
Mshoro wako naelewa kiasi.
Mshero alikuwa ni nini?
Eh?
Si ni top investor kwa ilikuwa wananchi.
Ah.
Mm.
Kwa raia za kwanza kuleta internet Kenya.
Ah. Oh.
Yeah, yule alikuwa ni msanii anaelewa kila anafanya.
Kwa hivyo wenyewe hakuwa ametuparada hiyo sekta.
Hakuwa ametuparada.
Mm-mm.
Hiyo ni one thing hiyo raia ilidoigi right.
Yeah.
Yeah,
Yes.
Mm?
alikuwa na get the best person for the job.
Mm.
Yeah, lakini unajua Samoei ajali jo.
Mm.
Mm.
Oh.
Samoei anagetigi tu anyone.
Eh, because unajua Kabogo si alikuwa ngadere ama zile picha zake.
Mm. Alikuwa
Mm.
Yeah.
ka dereva wa nani, Haron Mwau.
Mm. Mm.
You guys jo.
But eh?
Hatusemi hiyo biashara ingine aliingia after udere, but tunajua alikuwa ngadere.
Mm.
At least angetafuta.
Hiyo biashara si mbaya as long as iko free.
Mm.
So tucheki drivers zake hapo.
Si mbaya jo. Ukiwa unajua hii story yetu ujuagi.
Eh, eh.
Eh.
Unapiga tuna ile raya ya Ruto itwa nani ile iko na ma3.
Gani hiyo? Ah,
Nani George?
Mimi nataka dereva jo. Sasa unajiuliza kwa nini nafanya podcast?
George Ruto.
Niko tu dereva.
Wa Money Heist.
Yeah, jo. Kwa dereva amani heist hapo.
Ah, Money Heist, eh.
Eh?
But umesema ukweli, hao wa Ruto wanakaa wametupa mbao because pia Duale kwa health inanikalia.
Yeah.
Wenyewe alikuwa amejaribu kidogo.
Mm. Yes.
Kuna a lot of
Mm.
Yes, yes.
guesswork ina happen.
Ah.
Man, a
Mm.
Mm.
lot of guesswork. So pia kulikuwa na Linux, maneno ya kaikai na media.
Mm.
Tuweke kando kaza.
Maneno ya kaikai tuweke kada.
Yeah.
Oh my God.
Yeah. Hapo ati, hapana, wacha kuclear hizo cookies,
Eh, eh.
Mm.
niletee tano na kahawa please.
Eh, hakuna ya
Yeah.
Yeah.
tab.
Yeah.
That's on my tab.
Mpaka hata hii raya yetu itwa Evans Njogu ati keyboard iko na 2 shifts namna gani?
Mm.
Mm.
Kila mtu afanye shift moja. Ndio tupee wengine kazi. Yeah. Hii raya inachomewa jo.
Yeah, yeah.
Ilichomewa.
Ilichomewa kuchomewa.
Ne.
Eh.
Cause ni vile tu imesemekana hii raya mtu akiona
Mm.
Mm.
naone hiyo na utoke na hiyo gui mbele yake una tu gui.
Mm.
Unajua?
Yeah.
Like I kind understand kile inadu.
Yeah. And then the fact that alileta ile raya ingine, anaonekana ametuparada.
Mm. Mm.
Raya gani?
Sile raya tulikuwa tuna discuss hapa last time, ile crash nda yako. Wakiwa wamesalimia na I met this
Yeah.
Oh.
developer. Developer.
Yes.
Yeah.
Mm.
So,
'Cause nini pia
Washira.
Mm.
nini kunasema ni kama kudunga nani Kalembe umpatie ile docket kama hii serious.
Mm. Mm.
Unajua kuna wale politicians hata kama mwenda zake, kuna wale politicians ni politicians kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Hizi raya zingine I think Ruto utafuta the right crook for the job.
Yes.
Mm.
Kalembe aliuma pamba.
Well, alidedi.
Yeah, Kalembe aliuma. One
Oh.
Alidie.
Kalembe, one Kalembe.
One Kalembe, one Kalembe.
Kalembe ndile jo. Lakini kama kuna mtu uchoma kama Kalembe jo ni nani jo?
Wa Kimbwezi.
Ushasikia rant yake?
Mm?
Huyu mwingine jo.
Mm.
Before a pass. You guy alikuwa ametukana Ruto mbaya.
Mm.
Yeah, alikuwa anamwambia you'll see hell one day.
Mm.
Kwani amekufa majuzi?
Yeah?
Amekufa after Ruto ni president ama kitambo?
I think alikuwa DP.
Si kitambo akiwa DP.
Mm. I think alikuwa DP or something.
Yeah. Okay.
Ati sasa huwa alikuwa amejam na yeye you guy.
One Kalembe kutoka Kibwezi.
Eh?
One Kalembe kutoka Kibwezi.
Eh. Tip tip, eh?
Tip tip. Chama yake alikuwa yeye ndio solo. Ilikuwa tu na MP mmoja na ni yeye.
Oh, damn.
Na yeye ndio
Yeah.
Ilikuwa ile yake ilikuwa former Kalembe, ani former Kalembe, former Kibwezi MP Kalembe Ndile dies at Nairobi Hospital after long illness.
former.
Long illness.
Mm. Mm.
Dude die ikiwa 57. Jo, 57 unajua wasee wanafikiria ni mob 2021.
When was that? Yeah, yeah, ni majuzi.
Oh, ni majuzi alikuwa DP bado.
Majuzi.
Yes, unasema
Eh, nani akiwa DP?
Alikuwa DP,
akiwa DP.
Nani akiwa DP?
yeah.
Nakumbuka some fierce nini alitoa.
Mm. Mm. Ah, unajua walimfight sana kule kwao.
Mm.
Walitry kuleta hiyo change ya nini even parties.
Mm.
Ah, hii party ya Mutua, Kalonzo at least. Tip tip unajua ilikuwa ni ile una tip tu mtu badala ya si saa si bribe, ni
Mm. Mm.
Yeah.
tip, unaelewa?
Mm.
So
Oh.
Mm.
una tip raia badala ya kumbribe.
Mm.
So ukiulizwa, unapatia watu pesa? Hapana. Yes ni tip.
Mm.
Yes, si bribe.
Nani pia niliona alirespond, eh?
Huh? Ah. Mm. Mm.
Nani?
KABOGO akasema I'm enjoying the memes.
Yeah.
Yeah.
Oh, ilijitetea hivyo.
Alibonga, alibonga.
Alibonga. Kasema
Alibonga akasema
Oh.
zinamrarukia mbaya.
I think aliadvisiwa hivyo. Ila yaiko.
Ali advice hivyo, alikuwa amejam.
Kosho ilikuwa imejaa mbaya. Niko like we need to control social media. Siliingiaga na hizo jinga za control social media. Hawezi sema ati inafurahia kitu kama hiyo.
Kwa hizo ni zile raya zenye I think alikuwa amewekwa hapo na Ruto. I investigate how to switch on and off. Najua tu yeye raya yenye, oh, can you cause blackout ya mtandao eh. Ni hivi na hivi eh, okay.
Pia ndaye anafaa kujua tuko na power backup. Mambo hii ya kutuzimia stima Opio. Opio.
Wapia Wandayi.
So turuke
Era yako imenyamaza.
Eh?
wapi?
Pia Wandayi.
Imetulia. Si iko mafutani. Iko mafutani mbaya.
Zi, hiyo guy juzi alikuwa Siaya.
Eh.
Alikuwa ameenda kuambia kupatia Orengo warning. Unajua Orengo ana fight gava yenye anakulia. So
Yeah. Wamekula moto sana na Orengo.
alienda akasema, "Yo, Mr. Governor, please focus on the county." You guy alikuwa very clear.
Hata nani pia alitoa hizo.
Alitoa za ovyo.
Oburu. Oburu pia alitoa hizo.
Oh, unaona mkulia moto sababu anaingililia.
Yeah. Oburu pia alitoa zile za now that Raila is headed to retirement, we can see the vultures coming for the jobs. Alafu kiko James Orengo, we see you. You will fail spectacularly. Yeah, wamekuwa kitoa hizo jo.
Oh, mbona walienda kumchokozea huo? Unajua ni mbaya sana you guy kukam kwa kaunti yangu. Mimi Wandayi ni rahisi ya kawaida.
Orengo. Inakuwa ni raya. So, hizo hawana nini sana. But wacha tuende mpaka maside za US. So of course case ya Diddy inaendelea. Na one of the things nashindwa ni kama ni ile design ya Kenya. Ile inakuanga leteni exhibit. So tutakuwa leteni exhibit. Alafu jo baby oil ikuwe mob mpaka you mean like we don't need the audience.
Your Honor, we still have more outside.
Just the jury. Yes, we still have more outside.
Yeah.
So ilikuwa ni time ya ku cross examine Cassie Ventura. Because dem aliingia kwa stage mara kadhaa, yes. Alafu akiwa kwa stage jo alireveal vitu mob jo. Wana reveal jo aliona deki mob mpaka akaanza kushika ma UTI ya zijuani jo.
Huh?
Yeah.
Na vile nikasupu jo nakaangalia huko, yani kuna UTI yani uko na
Na vile manzee Diddy alimkatia siku ile alikuwa msupu kabisa.
So alafu pia ile video ilireleasiwa like video full. Umeona?
Nilicheck 15 minutes.
Kichapo dem jo. Kiko kina mchapa.
15. Na alienda, manzee alirudi mara mob. Unajua alirudi mara mob sana. Huo dem alikaga hapo nje. Nilicheck hiyo 15 minutes yote.
Yeah.
Huo dem alikatalia nje ya lift. Hiyo raia inaenda, inarudi na muona wo. Inaenda kwa room, inarudi na ilimuona wo.
Yeah, ilimwona wo.
Kuna mahali baka alikuwa na mpaka anaanza kumbembeleza na mwambia turudi, dem anakataa. And then I think kuna manager alikaa, ilikuwa ni manager.
Wa hiyo hoteli.
Manager wa hoteli akamuuliza jo, form. Namuona wo sana bana, eh?
Kunaendaje? Hiyo Ryan iko na daughters jo. So daughter wako akiona ukichapa madem hivo, wajata daughter wako anaweza tandikwa na fala, iko like abudako si alikuwa na do hivi.
Yeah.
Nacheki. Kuna vitu vingine za kipumbavu. But sasa cross examination jo ya hii raya jo. Unajua hii raya iko like ati hiyo si abusive. He's just a swinger. Hiyo ndio defense ya hii raya. Yeye mwenyewe ni sexual deviant but not a sexual criminal. But not a sex criminal.
Oh, hiyo swenga, hiyo,
Hoja deviant ni unapenda vitu zile si za kawaida.
Oh, ai, ai, ai.
Lakini criminal ni wewe ni mtu wa kunajisi na vitu kama hizo.
Yeah.
So ila yeye anajitetea hivyo. So zishaanza ku cross examine udem, nikasema that zilitumia mpaka ma text zake jo. Kuna text ingine jo alisema jo, honey, I miss those FOs. Let's organize another one. So kuna hiyo. So hizi raya ati defense yazo ina go to the level of si pia yeye anafaa kuwa hapa kwa stand.
Huh?
Kama hiyo kitu ni crime, yeye mwenyewe alifacilitate. Yeye ndiye alikuwa the second in
Oh.
Oh.
command. So zinatumia udem hivyo. Nasema yeye ndiye alikuwa the second in command.
Oh, alikuwa organizer.
Alikuwa organizer. So ila yeye inasema hiyo inapenda tu ngono.
She was a freak pia.
Ile unaingia kwa stand, mheshimiwa, nini, ni your honor, mimi napenda tu ngono.
Oh, hajakataa hiyo.
Napenda, alafu kawe ni dini, napenda wanawake na wanaume yote sawa.
Ngono swa, eh?
Yeah.
Eh.
Ai, ai, ai.
Ikuwe ni kuma, ikuwe ni kenda, yote sawa.
Yote sawa.
So ila ya imekuwa ikijitetea hivyo. Watu wanasema hiyo cross examination ilikuwa tough. Alafu kuna time udem asha make mistake ati one of the statements aliandika, alisema that kuna party fulani ili happen, sijui wakadu nini, wakadu nini. Didi jona ni kina tapes, ilikuwa hiyo story haikuwa happen hivyo.
Mm.
Alafu kiwa kwa stand unajua huwezi lie intentionally. So dem ikabidi nini aseme haiku happen hivyo. So hiyo nini haijakuwa easy vile walikuwa nafikiria. Unajua ile ni raha iko na do.
Mm.
So natafuta maloya wengine wale watakaa pale chini wako okay, ulisema nini?
Mm.
Yeah, so hiyo cross examination ya huyu dem ati haikuenda poa.
Mm. Oh, leo amepelekwa kasi.
Haijaenda na hiyo
Alipelekwa mbio ija.
Mm.
story umesema anaweza ingia side ya Ya Diddy.
Sasa ndio Diddy anadai hii udem aingie kwa hii side.
Eh? Mm. Hiyo ni noma mzee. Hiyo ni noma.
Wajitetee wakiwa pamoja.
Wajitete.
You guy, hiyo ni noma because ashajengwa na ako na hazi.
Eh.
You guy, unajua hazi ndio atakuwa na kismat. Itakuwa ile hawe ende tu jela 30 million. You guy.
Ni lea nao watoto.
Hii inalea naye watoto. You guy mpaka anakaa mkunini kukua cross examined.
Mm.
I did not know my wife was this way.
Yeah, so hiyo nini, so hizo raya zinatry kuonyesha that huo dem kama alikuwa anasema na misizi ma fo, inamaanisha that ye mwenyewe
Ai, ai, hiyo ni riski.
Ali sympathizer, eh?
hakuwa under threat. Alafu zinasema like alikuwa na every opportunity kulive, alafu ati mpaka ati vile anajitetea ati this guy had her career, wanasema you are talented, you could have gone to any record label, nacheki. So hiyo cross examination ndio iraya jo ilikuwa inakaa ile Bible verse alifungua sikaa zile zetu.
Mm.
Oh, hakufungua ile
Bible verse yake ilikuwa
You guy alifungua no weapons.
revelation.
yeah.
No weapons formed.
No weapons.
For me. Yes. Man, so
Oh, kwa hivyo uona ukiangalia, because mimi sijaifuatilia, naona niko umefuatilia. Unaona nika raia inaweza temwa ni.
Unajua shida ni nini?
Eh.
Zi kona kesi mob.
Eh.
Si kasi peke yake jo.
Oh.
Mm.
Hizi jo cases ni mob jo.
Eh. Eh.
Hizi cases ni mob. Like hii inaisha, wingi inakam.
Mm.
Hii inaisha, inakam. Like hiyo sasa ndio shida. Like hii raya ilikuwa ni deviant
Oh. Mm.
Mm.
mbaya.
Okay.
Lakini kuna mpaka story ingine jo nilisikia jo nilisikia sad jo. Kwa hiyo jo kuna story zingine mtu akisikia ile inakuwaga, kuna stories mtu hope si ukweli. You guy inakusemekana hii West Coast East Coast beef ya inaitwa nini, Bad Boys na nini, Bad Boys na Tupac, ilikuwa juu ya mapenzi jo, you guy jo. Tunasemekana jo kuna siku jo Diddy na Pac wanachoreshana saba hazijuani jo, you guy.
Mm? Mm.
Diddy na Pac jo. Ati ira ya mimi sikuwa najua ati Diddy kinakuwa na tattoo ya Tupac kwa chest.
Mm. Ah.
Yeah.
Yeah, tukapa karibu na matiti jo. Wewe ni huko kwa roho yangu. Wewe ni huko kwa roho yangu.
You park here.
Yeah, you park here.
Oh, ay, ay, ay.
You got ni hivyo jo.
Kwa hivyo Pac alikuwa na mrokotaikus.
Yeah.
Yeah.
Eish, you guy.
Inasemekana hivyo jo.
Eish.
Alafu hujaisikia ile design ukionaga Biggie.
Mm.
Biggie ndio macho yake waga moja inaangalia left.
Ati alikuwaga cross-eyed. Eh, alikuwa
Yeah, eh.
Cross eye. Eti sasa alikuwa tu rada nani. Hiyo deki ilikuwa napatia Pac jo
cause
Eh.
sinilete.
eh, cause hata okay.
Mm.
But mi naonanga pia kuna vako zingine pia nani Mr. Park alikuwaga nazo.
Mm.
Yeah.
Unaona ai kama
Mm.
Kuna interview yake fulani akiwa mtoi.
hizo ma piercing.
Mm.
Oh, kuna ingine ako, oh my God,
Kuna interview akiwa mtoi.
Mm.
I didn't do that.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa
Mm.
very, unajua unashindwa sasa
Mm.
Dude ya hip hop.
wewe.
Mm.
Wewe, si mimi kitu moja nitajitetea, yeah?
Eh? You
Ian, wacha nijitetee.
Yeah.
guy, tupatie historia because inaonekana unajua era, eh?
Wacha nijitetee mapema.
Unajua.
Defend your
Sikizeni.
Eh?
rivals.
Eh.
Eh.
Wacha nijitetee mapema.
Eh.
Wasiwa go through history yangu yote kama Mwafrika, waonekana nishai put Tupac kwa my top 10 rappers.
Eh. Eh.
Mm.
Sijaimweka. Na iko ati history yake ati na ngono na P Diddy.
Mm.
Lakini Yesu Kristo aliye mbinguni alijua kuwa siku moja hiyo story ingetokea. Yeah, so
Yeah.
Ulikuwa ushamuona.
sikuwa nimeona hivyo hapo nitakuwa na lie, but
Aha.
Oh.
sijaimweka kwa nini. Did he have some very good music? Yes, akina Dear Mama, najua zilikuwa Keep Your Head Up, zilikuwa ngoma kali kabisa.
Mm.
Unacheki kama alikuwa mtu wa jirani, of course, hakuna shida na hiyo, hiyo ni maisha yake.
Yeah.
Mm.
Mm.
Shida tu ni the whole West Coast East Coast beef ikiwa ilikuwa because of lovers, like ingekuwa ni bedroom affair, si tunafikiria ni rap, kumbe watu
Na watu walikufa ya. Mm. Mm.
Mm.
wanapigana risasi juu ya watu wameacha kupendana.
Na nini West Coast, eh?
Mm.
Park, eh?
Yes,
Mm.
Yes.
Pac mwenyewe alizaliwa East Coast.
Mm. Hii raia ingine ni ya Brooklyn, eh?
Yeah, but akamove to the West.
Oh, juu sasa unajua hapo.
Ilikuwa raya nani, I think ni Harlem.
New York, no? Mm.
Nani ndio Brooklyn.
Diddy. And Diddy alitoka, eh?
Biggie. Biggie ndio alikuwa msee nini?
The big, yeah?
Yes. Bedford Stuyvesant, the livest one.
Mm.
Yeah.
Oh, hey, hiyo story basi, yeah, hiyo story.
Representing Brooklyn to the fullest.
Hiyo story ni serious. Kwa hivyo kwa ile ngoma ya Hit the Map, Tupac akisema fuck Puffy, si ati ni diss you.
Oh, yeah.
Si ati ni diss you guy.
Damn, sikuwa nimefikiria.
Real life.
You guy ilikuwa ni ile wacha za ovyo.
Ni thug life.
Yeah. Alafu unajua kwa zile siku ngono kama hiyo ilikuwa frowned upon.
Eh, eh,
Mm.
Unajua saizi ngono kama hiyo iko accepted like ile.
eh, eh.
Mm.
Alafu siku hizi jo vitu zinachoma.
Ile verse, juu pia ile verse ya Biggie ilikuwa imeendaje?
Mm.
Like
Yeah.
Ile ulikuwa anatuambia ni alitaja
kuna verse alisema.
Yeah, Biggie alikuwa kana ingine jo, ile ilikuwa
na lenga yeye. Mm.
Mm.
like ati dem ni mzuri mpaka anaweza nyonya deki ya huo buda huo dem. Tuko like, unasema nini?
Mm.
You guys hapana. It is hard.
Hakujai kuwa na hiyo jo. Hakujai kuwa na hiyo.
Eh, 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 eh.
You guys try kumagine. Sikiza, umetulia hivi, sio ngoma inacheza.
Yeah.
Alafu buda Rihanna iko karibu na wewe.
Mm.
Yuko like, okay. Umesikia, eh?
Ai, ai, ai,
Yeah.
Yeah, so ilikuwa hiyo.
hiyo mstari hapana.
Hiyo ni mstari ingine.
Nishasikia zote zile za oh, sijui mkojo yako ni juice, lakini sijaisikia hiyo ya
Yeah.
Yeah.
Kwa kuna kuwaga na hiyo jo.
kunyonya buda. Eh.
Kuna
Rap inakuwaga na a lot of stories za jirani mingi. Kusata hiyo bros before hoes.
Yeah.
Eh?
'Cause mi sikuwa ubaya, lakini mi ukiniambia weekend, mi weekend zangu mob, hata hii raia hii inasema
Hautambui bros before hoes. Eh.
Mm.
weekend mob kwa you dudes, you spend it with the boys.
Mm. Mm.
Mm.
Yes.
Mi nikiwa muhuni iliyoipata weekend nikispend with the boys.
Mm.
Mi you guy, uko nanijua, mko nanijua nikiwa muhuni.
Guy ilikuwa tu ulikuwa
Niko na spend the weekend with the boys.
Ulikuwa ni bedroom affairs?
guy, unajua alikuwa anahitaji, ilikuwa na jina Kunta Kinte.
Eh? Eh, eh.
Hiyo hizo
Ai, ai, ai,
Kunta
sikubukaji.
ai. You guys unajua
ati Kunta Kinte.
Sikuwa na spend with the boys.
mi unajua nilikuwa na kameria yako.
You guy, you are lost. You guy ungeambiwa upeane review.
Eh? Eh? Eh.
Eh? Monday. Angepeana review ya nyesi ni kama zile za OLED.
Eh. Eh.
Mm. Unaona ikiwa hivi from this angle.
Eh.
Iko na
Oh.
Yeah.
Oh.
Mi sijai kuwa bros before hoes.
Oh. You guys nilikuwa nakuja area yako nikiguza bell mara kaa mbili.
Mm.
Nione hakuna raia inafungua.
Unajua ndio analilisha.
Na ndai iko chini.
Na ya raia inaokotana. Unajua mimi hiyo time akili yangu ilikuwa tu kwa TI, so nenda tu kwa Baesa straight.
Yeah.
Mm.
So hiyo ni nani, wacha tuone hiyo story ya Kasi, but who has ni a strong dude.
Mm.
'Cause first of all kujua like wife wako alikuwa na kwa free cops.
Yeah.
Guy,
Unajua dem ka huyo Kasi saizi akiulizwa like ashaona deki ngapi ajui. Unajua hivyo?
Mm. Mm.
Kimuuliza, ushaona mwana ngapi?
You guy mpaka
You
Alafu iko like, I think 317. Okay, then maybe it's 300 or 400. Uko Kasi wacha.
na maybe hata yeah.
I check because I knew Puff Daddy was a bad boy, but he was a bad girl.
You guy mpaka hata kuna time hata
Yeah, so yeah.
Yeah.
akumbuki what happened.
Yeah.
Unajua kuokotwa you guy. Mpaka shetu si unasema shetu nini drop hizo nini zake akubali that's how it happened.
Eh.
Yes.
Maybe hata hiyo ilikuwa ni after Scorpion kadunga you guy.
Nini hiyo? Mm? Eh.
Alafu nacheki
Nisikia hizi raha zikisema kuna style inaitwa Scorpion kadunga.
Eh, Scorpion kadunga you guy. Hatari kwa usalama. Hatari kwa usalama you guy.
Inakadungaje?
Hmm?
Na usifanye tukue pull down, but kanadungwaje?
Eh? Eh? Eh?
Guess.
Scorpion kadunga ni gani tena?
You guys ni ile manzi amesimama you guy. Mguu zote ziko chini you guy. Lakini sijui siwezi kuenjoy.
Hiyo ni dogi you guy.
Siwezi kuenjoy, but mi nilijua na chali fulani anafanya pranks.
Eh. Mm.
Anafanya, sijui kama umemcheki.
Oh yes.
On TikTok.
Yeah, sile raha kwa nasema ati dem ali pata ni heart attack after
Eh.
You guy
Scorpion
Yo.
inatokea kwa mamanzi nasema, manze nilimkula.
kadunga.
Eh.
Ona si alifaint. Mademu anashindwa hii raya ni nini?
Alifeni. Kwanza alafu tukaingia ile Scorpion kadunga sasa ikamaliza. Uko like, hey.
Nikashindwa, Scorpion
But
So shida ni
kadunga ni gani?
mi sijui inaendaje.
eh.
Maybe ni style najua but inaitwa jina ingine ya majenzi.
Mm.
Because style za ngono nayo you guys tumeexperiment na mingi lakini hatujuagi majina.
Mm. Mm. So unajua nini?
Kwa saa zingine mtu hujipata kwako mpaka unajiuliza sana, nalipa ushuru na nafanya tabia kama hizi. Uko, hii ujinga wale imenifikisha.
Eh. Yuko kakuwa Mr.
Mengono wakafani.
Ventura you guy. Mm?
Strong man, eh?
Strong man.
Yeah, strong man, yeah.
Unajua pale pakikauka huwezi tumia oil.
Mm?
Mm.
Mm.
Yeah, yenyewe. But sasa swali
Uko eh.
Ay, ay, ay.
ni ulikuwa na $30 million.
Yes.
$30 million kutoka 4 billion, si ndio?
Mm.
Of course kule lazima wachukue ushuru. Unajua ushuru uchukuliwa ni kachunk.
Pia compensation.
Yeah.
Hiyo ndio ya kupewa pia mnaikujia.
Pia kupewa.
Yeah.
Ai.
Yeah.
Gava ya US pia icheze.
Even after surveillance you guy.
Gava lazima, gava lazima.
So
You guy that was
So apatiane ushuru na plus lawyer, hiyo tuseme amebakisha, ilikuwa 30, amebakisha ka 15.
hizo nini zo?
eh.
So ka 15 tukiconvert to Kenyan money ka 2 billion. Ka 2 billion alafu demu yako anakuambia vile alikuwa anaokotwa.
Eh. Mm.
Sitakubali tu, sababu uko like,
That's you guy, that's hard earned money.
yeah, that's some hard earned money.
Yeah.
Yeah, utakuwa hapo, yeah. Alafu sasa ukishika ugonjwa wa zinaa, uko zile za, yani yule mtu number 178 bado hujaipo.
Ai, ai.
Yeah.
Sijui, but I vile ulikuwa unabonga nini jana hiyo story ya majins pia ubaki kwa
But
Ah, DNA.
Yeah.
You guy jo.
Yeah, anaweza mtu anafanana na Diddy jo.
And then kuna combs jo.
Manze, na hiyo si fiti.
Eh?
Si fiti, especially kama sasa alikuwa kwa zote sababu sasa si ndiye alikuwa wife. Ama tuseme alikuwa girlfriend. So alikuwa kwa zote zote jo.
Sikuwa nasema I miss the FOs jo.
Eh? Eh.
Yeah, hizo raha zilitokea.
Eh.
You guy
Zilitokea jo mpaka ilikuwa inaitwa freak off, sikuitwa FO.
Eh.
FOs, you guy.
Unidentified fucking OG.
Freak offs. Mm.
UFO.
Mr. Ventura lazima kuwa
Yeah.
Manze, lakini huyu jamaa
ilitampa na steam yake.
Ni mlami, ni mlami.
ako strong. Ako strong you guy. Wacha mimi niseme hata vile musikia mademu wa Kenya wakisema I want a white boyfriend. Enyewe you are right jo. Hao watu wako strong. Unajua especially kama wewe ni manzi umepitia kwa slums za Kenya, unajua umeona na pia na nalenga pia hii design ya Ventura.
Sika sisi. Yeah.
So mlami tu naweza toboa na hizo nini. Because I'm same black kama mimi you guy. Hata akianza stories za ex boyfriend, you guy anaanza kuongezea tu mziki sasa sauti kwa nini because sasa hizo story.
Yeah, stakagi. Yeah, stakagi hizo story.
Siku hivyo unajua you guy.
Mimi sitakagi story ya today maniambia ati unajua kwanza kuna manzi fulani jo alinitolea hizo.
Eh?
Alinionyesha kwa Instagram. This is my ex. Nikwambia sasa unaonyesha nini sasa? Sasa nimeona sura yake sasa hiyo kitu
You guy.
Itabaki hapo.
You guy hata kutajiwa you guy. Hivyo tu. Ati sijui at some point sijui hata ulikuwa restaurant gani. Do you know hata huwezi enda hiyo restaurant?
Ikiwa unajua vile umesema hivyo ndio ikafanya nikafikiria. Mlicheki kuna podcast imekuwa launched hii wiki. I think inaitwa Three Truths No Lies ama something.
Three truths no lie. Yeah.
Yeah, ile iko na Wood, iko na Kalala, iko na ile raya inaitwa Jimit, alafu apart from that iko na dem fulani wa Uganda inaitwa Christine Nahempera.
Nampera.
Hiyo Nampera alipatiwa kende jo ingine pale kwa choo. Alafu unajua vile ilijiuodho aliikalia jo, ali write design ingine jo. Alafu sasa anakuambia I love you, unanipenda kweli. Unajua like vitu kama hizo udem ile raya pia itamari ni raya tu moja, lakini ile raya itamari pia nairespect sana jo. Kwa sababu anaweza kuwa like, hey, oh, ni ile wife wako, okay, hii ni yeye. So hapo jo raya inaweza kutolea zile, so ashakufanyanga hijo. Okay, unafanyanga kwa choo. I don't need that shit. We
Manzi,
Yeah.
kuna vitu dem akishafanya.
you guy kwanza hii ya huyu Nampera ilikuwa ni madharau juu ni choo. Unajua dem anakuliwa kwa choo.
Yeah, jo. Alafu choo chafu, si choo ati unajua kuna choo ya kifahari.
Toilet.
Una understand? Kuna choo
Unajua kuna
Hii ni
ya kifahari.
washroom,
latrine.
Hii ni latrine jo.
kuna si washroom.
Ilikuwa pit latrine.
Okay, haikuwa pit lakini still ilikuwa
Unajua tunajuanga choo ya ba, unajua kuna hizi baa ndogo na size because wanatengenezaga tu mahali penye utatu. In fact hata ukiwa mnono saa ingine unaweza kosa kutoshea, inakuwaga konda mbaya.
Yeah.
So hata ule jamaa alikuwa anachukua video, alikuwa anachukua because na huku nyuma kumebomo. Alikuwa anachukulia mahali kumetoka mafence, hizo magrills za choo.
Kumebomoka. Ni
So ni dem, ukiona dem anakuliwa hapo you guy, unajua hata kama ni kumari, eh?
place sasa. Ai, ai, ai.
Eh? Eh.
Hata hiyo nini?
At least ule mwingine hakukuwa na video.
Cameraman pia is very strong.
At least hakukuwa na video.
Hata cameraman.
Kule na kule mwingine ule alituambiaga, ule alitupatia too much information.
Yeah.
Mgani huo?
Hajalipatia too much information.
Information. Wakatuambia alikuwa anaokotewa kwa choo, hakukuwa na video.
Yeah. Yeah.
Huu kuna video.
Yeah.
So vile hiyo clip yake imetrend, hiyo that kuna hiyo podcast imeanza, raya zimeanza kushare hiyo video jo. Najua, so that's why nikaiona, cause I think the first time nilicheki but sikuwa najua ni nani.
Oh.
So jo iko pale kwa hiyo nini sasa iko vulnerable, iko acha hizi ma romantic wanaambiwaga za TV acheni.
Mm.
Hizi sijui na kudinywa kwa choo, hiyo ni disrespectful.
Mm. Yeah.
Alafu choo waga chafu jo.
Mm.
Alafu choo za Kenya vile zinanuka. Ama hata kosa za Uganda ni worse.
Zina yeah. Yeah.
Alafu ile choo usha notice unaweza inusa jo.
Mm.
Show video.
Sinasema hata huyu cameraman is strong you
Unaweza inusa.
Mm.
guy.
Yeah.
Juu pale kuna kapangent, eh?
Kuna mahali alikuwa na nini? Alikuwa anaondokea harufu. Ukicheki hiyo video, kuna time ilikuwa inaenda inakuwa tu roof. Una notice ameondoka kwa hiyo window.
Eh.
Ameenda kupumua.
Mm-mm.
And then sasa anarudi.
Mm.
And then sasa unajua vile mi huwaga najua madem ama vile mi huonaga wakiongea kwa social media, hata choo zenyewe kaa hizo hawatumiagi wakiwa na starehe, wanaekaga matishu
Yeah.
Matishu hata ndani, eh?
manini. So dem alikuwa vile alikuwa anashika mpaka ukuta jo.
Mm.
Na inakaa zile choo za Makarios was here.
Mm.
Si unazijua hizo?
You guys tulie tu.
Zile.
You guys, ila hivi niamulia. Because kitu moja ilikuwa funny. I think yo pokea kende anaipokeaga dogi first, si
Mm.
Yeah.
ndio?
Mm.
Alafu after dogi ni anasema iko nene, acha niikalie jo.
Mm. Let me write the shit out of this.
Akikalia jo hiyo izungusha jo.
Yeah.
Alafu ni kwa choo jo. Alafu nakuja kulia kwa podcast.
Mm.
Kwa hiyo kwenda huko jo.
Na alikuwa analia.
You knew better.
Unajua mimi sijaona podcast ya.
Alilia kwa podcast.
Kuna hiyo ka clip Kidogo ilikuwa shared, alikuwa analia kwa podcast kwa sasa, nani wote walikuwa nakuwa vulnerable, si ndio? So yeye akabonga juu ya hiyo vile hiyo clip ili change life yake. Alafu kuna nani tena, I think Kalala alikuwa anabonga juu ya kuwaka, vile kuwaka imemuaffect, cause nacheki hizo nini, cause Kalala pia like I think with one of these shows ananeed kutuambia like nini huko anafanya na waka hivo, unajua kuwaka pia inasemekana sometimes ni escape, you're escaping from something, si ndio? But so niyo ya kuwa vulnerable, of course ile raya ikaamua itakuwa vulnerable toa zingine za ovyo taidetigi dem ana mtoi na sasa hivi imeacha mabebi mama hapa, imeacha trail ya mabebi mama.
Manzee iko na mabebi mamas wengi.
Yeah. But huwa UG endelee kuchoma tu, hiyo ni shauri yake.
So maybe alikuwa analia juu anaimiss you guy.
Huwa nampera. Nampera hata mfanya poa because wase wa UG wachekagi naye. Ay, hey, you guy. Every time ni hata ukienda uangalie jina yake kwa Twitter, you guy, waga wanashare hiyo video yake mbaya.
Yeah.
Because alikuwa anashika hiyo wall. Unajua hizo wall, azini hiyo wall ilikuwa chafu.
Hey, najua hiyo choo.
Kuna zile vitu hata like I hope maybe unajua sasa nikisema tuta cross paths, eh? Ndio destiny inaanza ku create your path.
Yeah.
Shaino tu zile mse unajaribu kulenga ndio mnapatanaga naye. You never know since ako kwa hii biashara ya podcast, eh? But ni mse ukiongea na yeye you wouldn't shield off those thoughts.
Utamwona tu hivyo kwa choo.
Utashindanga tu, ni kule.
Alafu unajua ile kitu inamkatisia ni kasupu, you guy. Ni kasupu mbaya. Si vako.
Okay.
You guy ni nini unanicheki?
Guy uhuni ni gharama.
At least haitakuwa that of.
You guy ni kasupu. Si nilicheki vile alikuwa anazungusha hiyo haga, you guy. Hiyo resi ilikuwa imekalia kwa choo nikaa inakata weight. Ilikuwa imekalia kwa choo nikaa inakata weight.
Ilikuwa inakatana.
Mtu wangu jo, chapati inapikwa jo round and round pale.
Yeah, alikalia mzigo wa
Alikalia mbaya sana.
Aligalia.
dhambi jo.
Aligalia.
Yeah, alivulwa.
Hata kuna raya zilikuwa zina comment zinasema kama anafanya hivi kwa choo na kwa bedroom sasa hata
Yeah. Yeah, ule ni serious.
Me I hope raya yake sahi kama kona raya. Like you pewa more than that. I think more
Azi hiyo ni mlami.
We hata upewe
ni mlami.
Zi nasema hiyo kaa ni mlami fulani sawa.
aje jo.
But sisi watu kwa kawaida jo, unajua utakuwa ukikumbuka hizo vitu.
Na nasema yeye
So I think kile tunataka kusema ni mademu anafaa kujua hizi vitu jo. Hizi maromantics sijui za nini, especially saa hizi in the era of everyone is a journalist saa hizi.
Sescapids.
Unajua hivyo? Because everyone has a camera. So ile time unajifanyisha tu hapo umesneak, kuna raya inaingia. Alafu pia hata kudinyana kwa ndai, hizi ni vitu pia sisi tushafanya. Saizi utapata raya kujua na Samsung S25 hiyo imezoom in, iko mbali hata iwao, hata amuoni.
Yeah.
Yeah.
Iko pale alafu ina take video, even low light videos.
Iko kwa ofisi.
Mko clear mbaya. So hizi vitu zote acheni.
Kwanza kuna ingine imerekodiwa juzi but ilikuwa tinted, but alikuwa ameweka tu kando ya barabara busy. Unajua kuna watu wa guts zingine, you guy. Barabara kaa Jogoro unaweka kando.
Alafu gari ina bounce.
Jo, reko hapo. Sasa unaona ile mambo inaendelea pale. Amekuja amesimama hapo kando, sasa tunashindwa ni nini? Vioo zote unajua raia hujua sababu ya vioo zote zimefungwa na ziko tinted.
Passers by. Naina.
Lakini alichukua number plate. So unajua number plate kiachukuliwa ni hivyo. Hiyo hata wife atajua.
Yeah, kuna kwaga hiyo ni serious.
Yeah.
Alafu because imeniremind kuna moja nilicheki ile happen States jo, raya zetu choma. Ziraya jo. Kadem jo kako melanated kanaingia jo. Raya iko nje jo. Ina uodho tu. Alafu jo huoni rasa ya dem. Una tu raya ikikapepeta ikiwa nje. Raya zetu choma. Alafu I think ya, zi sikuandaa iko parking lot jo.
Yuko iko nje ya dirisha.
Na ni parking lot fulani ingine open air.
Oh, raia iko nje alafu dem ako ndani ya ndai.
Dem iko ndani.
Eish.
Ameshikilia kiti. Oh.
Yeah, yuko huko ndani ame ko zile za. But ile the nastiest ile nishaionaga jo. Sijui kama uliona hii video ilikuwa ina happen, ilikuwa on Twitter. Ni kuna kuwaga na hizi matruck. Ile hizi matruck huwaga na trucks zinavutana. Sio kuna kuwaga na kitu huwaga ka round hivi. Alafu kanaekwa hook ndio gari iende jo.
Yes.
Kuna dem jo. Alafu pia ndio ni rangi yetu jo. Alivua tu ngodha jo na kakalia hiyo kitu jo. You guys tutoke hapo jo. Wacha tubonge juu hii story ingine jo. So ilikuwa ni on Thursday tulibonga juu ya one day we shall speak about the Diddy of Kenya and how no female artist ever left that studio with their music. One day hiyo ilikuwa Wangeshi. So tulienda up tumedua our guesswork, alafu vile tulidua our guesswork, nitakuwa honest, part yangu tulienda up tukisensa because nilisema like ai Maybe nimefikiria vitu zangu kusiko tunafanya ile the game ya kufikiria like who could this be.
Okay.
So kumekuwa na rumors kibao.
Yes.
One of the dudes that was accused of his story ilikuwa Ted Josiah. But Ted Josiah unakumbuka Ted Josiah akifanya kazi na Wangeshi?
Easy.
Ted Josiah in fact aliacha production.
Sinira mi namjua tu hizo time za kina Ogopa na nini.
I think aliacha production kitambo before Wangeshi.
Hizo early 2000.
Yeah.
Si alikuwa amevuma hiyo design.
Ted Josiah mpaka sahii anatengeneza I think bags.
Yeah.
Ashakuwa ashaingia biashara ingine.
Joka joka.
I think by the time Wangeshi anaingia, either alikuwa na retire ama alikuwa shajitoa.
Yes. Yeah, so kuna watu walikuwa wanasema ni Ted, but I hear the dude dismissed it. Mi hata the first time nilisikia hii story sikufikiria ni Ted. So mi the first time nilisikia nilifikiria ni producer fulani, si ndio? So kuna hii bar moja, sijua kama rappers lazima mjue hii bar moja.
Yeah.
So kuna hii bar moja ya Wangeshi alisema, "Bitch, unadhani nina joke na kubitka ule producer alini provoke." Sacheki. So Provoke is the guy who discovered this girl. So kuna watu wanasema that inaweza kuwa ni Provoke. Yeah. So nyi mkifikiria Ted ama Provoke?
Sasa juu ametajwa na in kwa mistari, na of course kuna time rumors were they were not in a healthy relationship when it came to working together.
Rumors are spreading. Yes.
Alafu sasa ikuwe ba kama hiyo, and then now ame revisit time yenye kesi ya Diddy inaendelea na kuna line kama hiyo. So utakuwa tu sasa ametu provoke thought, you guy.
Yeah, ameprovoke our thoughts, eh?
Yeah.
Kama ashaitaja, juu sasa unajua Josiah tunamrule out sababu
'Cause Josiah pia no producer. Josiah aliwakigina mademu wengi, si hata aliwakigina Nazizi. Apart from na Nazizi aliwakigina ule hata nani, Sheila Mwanyigha, ile time aliduigile ngoma na nini na Kalamashaka, mnakole songa hapa nigeleze, and that time udem alikuwa in her prime. So the fact that jaiskia rumour kaa hiyo, that's why I gave him the benefit of doubt. I don't think it's him. But ikikam to mseka Provoke, alafu udem, mnajua vile like unajua Wangeshi ni Wangeshi still, eh?
Yeah.
So unapata hiyo raya ilikuwa iko nene na iko nene in that sense is not a good iko nene. Yeah, that's ile.
Okay. I think hii story sasa itaenda unajua ilianza kidogo, sahii nikaa imepick, eh?
Juu zinaanzaga hivyo, unaweza pata dem mwingine amecome through amesema nataka kuongea hiyo story. Unajua madem you guy.
Ina provoke watu.
Itawa provoke jo, na kama yeye ako na hizi story, siku hiyo jo kuna maefos jo, hatuna rada hapa Kenya.
Yeah.
Na si tunajua si ni we are nation of Christianity. Si hatunanga mambo mingi.
But unakumbuka hata nani Kibonga maefo ziko kusi, hata unakumbuka ile time Masanduku alikuwa hapa, kuna venye alisema alicollapse kwa stage, no, alipass out kwa stage ya tei, alafu akajipata mahali kuna maunga jo na mashore.
Lakini ka kuna raya na hope, eh. Iko kwa pati ingine.
Yeah, so hizi vitu I think ziko, si ati I think, I know ziko. Ni vile sana sana unajua it's not even hash money, you just fear for your life.
Yeah. Lakini kaa kuna raya na hope kabisa ina watch kesi ya Diddy jo, ni Prophet Lovy jo. Prophet Lovy anacheza na moto jo, madem. Jo Prophet Lovy kumekuwa na hizo accusations.
Your colleague.
Yeah.
Oh, ye pia
Kumekuwa na hizo accusations yo,
Bro.
anatumia madem mbaya ama
yeah, yo watumia vibaya. Alafu hiyo raya tunasikia kuna keja ya $8 million Los Angeles jo. Hiyo ni keja ya like 1 billion Kenyan shillings. Ile siku ya mademu wataamka waseme hii raya. Hey, alafu hakunaga kitu moja waga mbaya jo, kama ile unasikia the charges against jina oriji ya hiyo raya kusi Prophet aka Prophet Lovy racketeering. Unajua, you get hizo sijui RICO charges zinakuwaga serious, 'cause RICO charges waga tuseme vile huyo chotao madem, tuseme kaa alitumia mtu mwingine kwenda kumletea huyo dem, sasa inakuwaga ni RICO, na hizo RICO waga mnaenda nyii wote jo. We ulikuwa unasimama tu kwa mlango Lovy akifanya vitu zake.
You guy, kwa hiyo
Uko busy.
Yeah.
kwani wesa kunaga kusema ati mimi ni mtazamaji, mpenzi mtazamaji?
Azi mi kama mi ni staff member wa hiyo raya, hii ndio time ya kuquit, alafu na quit, alafu natoa zile za "If you ever need me as a witness, I'm here," alafu najitoa.
Yeah.
'Cause mkikujiwa ni shida, 'cause unajua kitu moja,
Kwani ye anafanya nini? Si ni kupreach tu you guy ama?
azi anadinya madem, anawaprichia, alafu unajua amemarika.
Oh, no, oh, yeah.
Alafu US kuna kuwaga na hii argument, alafu usahau ye iko California. California ni blue state. Blue state ndio zinakuwaga na hizo rules za Wachiki hata nanisi ana trial yake iko New York, if I'm not wrong, Diddy. Blue state ndo zinakuwaga na ile rule ya dem anaweza jitetea aseme ulimuintimidate juu ya power yako.
Mm.
Anasema tu vizuri kabisa, yes, nilikubali kulala na hii raya, lakini the only reason nilikubali kulala na hii raya ni juu ya power yake.
Mm.
Mm.
You guy unajipata pale korokoroni jo. Unajua at least Diddy iko in its natural habitat 'cause pia anapenda matako.
Mm. He's surrounded by.
Upendi jo ile raya inapenda nyese jo, imetoka Afrika, imetoka Congo jo,
Mm.
Eh.
Mm.
itashangaa na imekuwa ikiduia ujinga. Alafu of course anaduizi mageswa prophecy zake, alafu ana like America imekupatia keja, sindio? Like you're living like the best dreams ever, bado na mess around jo.
Mm.
Si achane na madema atafute do. Huyu si ni msee tuko the same age ama?
Yeah, like mi hiyo raya mi saizi kaniora, yeah.
Si tuko the same age na hii raya ma.
You get kama hiyo raya nauza keja, alafu napata calling ya kwenda kuishi country ina extradition.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yeah, ushaiba ya kutosha.
Mm.
Lakini unajua ukiiba hivo hakunaga how get satisfied. The more unaiba, the more unataka.
Mm. Cuba iko na extradition.
Eh, unacheki.
Mm.
Cuba.
Ah, lakini kiuba utaishi thagro jo, ule unaendesha ndai zingine za kitambo jo.
Mm.
Mm.
Eh, si mi nataka naishi hizo Macayman Islands, naishi kuna country mzuri, naweza enda hata Iran jo.
Mm. Mm.
Sinikwambiaga jo mi naenda pale Iran kama Abdala jo.
Mm.
Mm.
After Shaduf, after your Shaduf methods.
Yeah, unajua kile uhappenigi huko ni watu wanaishigi soft life, ni vile tu yani US anytime inaweza kuja, lakini
Mm.
Mm.
unaishi soft life mbaya. So mi kani hiyo raya, 'cause I mean nimeprophesy ikiendelea hivi,
Mm.
Mm.
hii raya lazima iende mneti, 'cause ama demu kuachia tu for some time, then at some point watabonga.
Yes.
Kuna wale saizi wako too young, alafu wanaweza bonga anytime, even 20 years from now.
Mm.
Kitu umecommit leo, 20 years from now dem anaamka iko like, see.
Mm. They hit you when you least expect it. Eh?
Mm.
Yeah, 'cause 20, unajua the more hii raya ni prophet, the more ina prophesy, the more
Mm.
Mm.
every day watu wana learn si prophet. Najua hiyo sana uko shida ya kuwa scammer.
Mm.
The more una scam wase, the more sana najua wewe si prophet, wewe si prophet.
Si ni kama ule, I think the perfect example ni ule day mwenye alikuwa chased away kwa nini, kwa inaitwaje hii stuff wenye mnapeleka crusade ya Benny Hinn. Si alitokea years later and she's still disabled.
Yeah.
Mm.
Juu
Yeah.
Oh, alikuwa amekuja ati wa vyote watatembea.
yeah, mlami, yeah.
Hai. Wewe unaona hizi za Benny Hinn ukitaka kujua vizuri inakuanga Uhuru Park na hapo railway.
Alikuja akaexpose hiyo raya.
Kuna msee akona hizi vitu za kutembea anaomba do. Haendi crusade.
Mm.
Ukimuuliza hutaki kuenda.
Yeah.
You guy. Kuna raia wageni waomba hapo nini?
Mm.
Ukienda Uhuru Park si kuna railway something club hapo.
Mm.
Na kuna raia waga mabega hapo. Ukienda saa ile kuna akina Mwiru wako Uhuru Park. Unapata hizo raia zijaenda Uhuru Park.
Mm.
Waga alafu wa disrespect viwete watatembea kara ka owuor jo waga mpaka ina haya nini jo hizo ma zinaitangwa nini, ma crutches
Eh, eh. Mm. Hizo ma crutches.
Macrutches.
zimejaa pale juu, watu wasema viwete wametembea.
Mm. Mm.
But unajua Owuor anacheza very safe zone Kenya.
Mm.
Mm.
Lakini ile raia inacheza America jo.
Mm.
America ni tricky jo, pesa
Mm.
Eh, manzi anachukua dola dola.
ni tamu. Unajua ile raia iko na mpaka prayer, like ukitaka prophecy zake kila juu lipa $700 per month jo.
Mm. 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 Oh.
Zin per year.
Mm.
Hiyo ni premium subscription
Mm.
Mm. Ya maombi.
ya maombi jo. Hiyo premium subscription ya nasikiaga jo unaombewa hivi, unaona tu Yesu amepita hapo.
Mm.
Kuna yeah. Yeah, damn, that's you with, oh yeah. Na hiyo ni biz, iko biz.
Mm.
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 Yeah, so iko na tiers. Hiyo nini yake iko na tiers.
Mm.
Like kuna hii unalipa like $5.
Mm.
Alafu kuna mpaka tier ya $700 jo.
Yeah, right, research
Si ili ni reply, si vile nili challenge.
You guy. You guy auchekagi na hiyo raya.
Si nili challenge Ryan kaiambia ni aje hii prophecy kuzikuwa nasema ati ili predict Pope ana dedi.
Ah. Mm.
Hawaja ili predict vibaya.
Mm.
Nisema I saw black smoke, haikuwagi black smoke, kwenda huko
Mm.
Mm.
ni white smoke.
Mm.
Alafu ikasema the Pope will have black hair. Pope akatokea na white hair. Raia guesswork the same one nishai join.
Ati akakureply.
Yes, ali reply hiki jo.
Oh, ulikuwa umeenda kwa nini status yake?
Alisema do not disrespect me. Yes.
Mm.
Alisema do not disrespect me.
Oh. Mm.
Yeah.
Oh.
Asi hiyo time ndio akanipatia link, akaniambia sasa wewe ingia hapa ucheki hizi story nimekuwa nikizi prophesy.
Mm.
From one prophet to another. So who's the real one?
Nikaingia hapo jo. Yeah, after kuingia you guys ndio niko na hizo tiers za subscription.
Mm. Ah.
Niona moja 7 hiyo $700 niliona nikasema yenyewe.
Eh. Mm. Mm.
Jake, nitoa zile za Yesu Kristo nipatie kondoo wangu. Because you I need subscribers wengi.
Eh.
If you have like 200 subscribers every year, hiyo tayari ni $140,000 every year before hata uinue.
Mm. Mm.
Na usisahau Irae inaendaga church kila siku ina
Na church si taxed.
Lakini downfall z yeah.
US waga wana tax. Ah. Oh, US pia ni kiraya hivyo.
I think Europe peke yake ndo wana tax.
So nini ati do not disrespect you guy, lakini tule manabii watakuwa wengi.
Ah. You guy. Kwa hivyo US una
Yeah.
manabii wa uongo watakuwa wengi sana siku za mwisho. Manabii wa uongo watakuwa wengi sana.
Yeah, kuna ile siku hii raya itapatikana. Itaenda korokoroni. Alafu kwa umezoea jo inaishi soft life jo hii raya. Like mi naeza advice, this is the time. Unajua vile usemaga ubaya wa hizi games, you never know how to get out. Unajua hivyo?
Mm.
Yeah, unaweza get away na vitu mob. Joel Osteen. Joel Osteen ata get away na vitu, yeye ni mlami. Unajua vile nasikia raya ziko hapa ziko sijui hakuna racism. You guy, majuzi kuna hii game kuna ma TikTok prankster walienda US, eh? So utokea saa 9 kwa mlango yako wanaring vitu. So umevaa black kabisa, wamejifunika sura, si ndio? Wanaring alafu wanahepa. So walienda wakaring jo mlango ya raya fulani jo iko na ngozi yetu jo. Silitoka pale jo ikaangusha. Saizi iko charged with murder.
Mm.
Yeah. Wewe unafikiri ingekuwa chali mtoi black amededishwa na mlami, mlami angekuwa charged na
Ah.
Siku na hiyo former cop, I think he was a nini, he
murder?
Mm.
was a cop. Side za huko US tu.
Yeah.
Hizi ma county, hizi ma state za ndani ndani.
Yeah.
Pizza delivery guy. Phone yake inakufa. So nashindwa alibata alikuwa ameona nini hiyo street somewhere kwa map. Besides to kuingia kwa nini runway, juu anacheki keja fulani pale, at the end.
Yes.
Goes to knock. Kumbe hiyo raya ni karawa hiyo area jo.
Ilimwangusha.
Either active on duty ama retired.
Yes.
Somewhere ameserve. Nge ilimwekelea za mgongo yuga.
Mm.
Yeah.
Alikuwa kala gani msemenye?
Mwenye alishutiana. White.
Na msalishutwa?
Black.
Oh, okay.
Si ilikuwa imetoka wapi? Ilikuwa imetoka
Nasikia hizi raya zinasema hivyo. Unajua zile raya zinakuwa katika au unaishi Kenya hujui hizi story, kwa like sawa.
yeah.
Ongea tu mbaya lakini sawa. Hizi vitu zile zina happen kuzuo unacheketa nani alituambia hiyo story? Ile kwani ile story tuliambiwa juu mtu na Natal, si ndio? Alafu tukaenda up tumecheck. Ile kuna boy Mkenya.
Yes.
Mm.
Kuna boy Mkenya aliendaga, alipatikana kwa the wrong house, eh?
Mm.
Alienda akaingia ama.
I think ali yes.
Afu akapepetewa, alitanwa into kichungi jo ndani ya hao.
Ali mistake.
Aliingia kwa the wrong house.
Mm.
Kichungi haraka haraka jo. Kuna dem mlami ashaingia akadedisha boy black kwa keja yake.
Mm.
Unakumbuka hiyo? I think alikuwa sijui jail for 10 years peke yake. We try kumagine kwa keja yako jo. Uko iko nene jo. Alafu dem anaingia pia anakupepetea hapo tu. So racism waga real na inakuwaga interesting sana kuona raya zikisema that haiko real.
Yeah.
So
Ni hiyo area ni wanasema ni wapi? Yeah, ni US official shoots delivery driver for asking directions.
Umekuwa charged kweli?
Get just arrested, but unaelewa tu hizi manini.
Kwa hiyo, I felt my life was at threat.
Mm.
Sijui utoaga hizo.
Wawalami waga wanatoa ulimtishia.
Au semaga hivyo.
Ah, manze.
I felt threatened
Kwa hivyo
Hiyo kampuni ilikuwa
for my life.
Lovi kaa rada kama ni hiyo maneno basi.
inaitwa hiyo ni
Na mademu wa Lovi ni walami ama wa black?
Kila hachagui. Ukiwa ni raya unapenda ngono.
Oh, kwa hivyo anacheza na hiyo walami.
Ngono ja lazima uamke tu siku moja useme Yesu Kristo, nimeona ngono ya kutosha. Sasa wacha tu nione pesa.
Mm.
Alafu na amen.
You guy ilikuwa hii Sunday, yeah. Kuna sema on Sunday. Oh, hii post ni ya Tuesday. Tuesday 6th May. So maybe this happened on 4th May. Nasema authorities have arrested a New York official for shooting a lost DoorDash. That's the app delivery DoorDash.
Oh, DoorDash. Damn.
A delivery driver over the weekend on Sunday. New York, Joe. State police announced that the arrest of 48-year-old John Riley of Chester, New York, after he allegedly shot a driver who got lost while attempting to deliver food to a resident in the Valerie Drive neighborhood on Friday evening.
Oh, damn.
So yeah, na hiyo raya ni highway superintendent.
Damn, jo. Ka uko States, jo. Wacha tuseme hivi jo. Uko US na wewe ni Mkenya na unafanya stories za DoorDash, stay safe out there.
Mm.
All the best jo. Tunakuwish good luck. Unajua, because kuna hii story pia happening tu to ma blacks. Kuna time nyingine pia, but of course majorly inakuwaga ni sisi. But kuna pia I think dem ashaipotea akaenda kwa runway fulani akaturn hivi mlami. Afu fala ikajaza nda yake nini. Afu akaenda pameenda hivyo. So hizo vitu happen pia. But kile tunasema jo, hii kufikiria ati racismo ati si real.
Stay safe.
Hey, kwa sasa hizi kamechacha kwa nini? Kwa Twitter. Jia nani?
Kitu moja inani jazz juu ya Elon.
Ja, Elon Musk. Yeah.
Elon unajua ame legalize. So saizi walikuwa like the white farmers have started leaving South Africa. How long before they start starving in South Africa? Tuko like, hizi raya huwa hatukulagi nini? Ati bila walami hatuwezi kula.
Yeah.
So ama blacks wote wamekuwa wakiishi huko, walikuwa naishi huko, tutastarve jo.
So anasema walami wakienda tutastarve.
Oh, ati sasa ma nini?
Hizo jo. Alafu yeah.
Mamfetu wa nini? Ah, amefiatu.
So jo walami walienda, walikuwa received jo, walikuwa received kwa
200. Yeah.
Ah.
airport, wakapatiwa maflags pale, wako like sura ziko like ni siku gani mta receive like black
Ah. Ah.
You guy.
refugees?
Ah.
I don't.
Nyi mkienda z ni rangi
Kwa hivyo si mimi pekee nimekuwa nikicheki hizo comments. Kuna comments zingine unacheki.
You guy, walami walienda kwao ama?
Hey.
Mm?
Twitter, sindio?
There was,
Mm.
Twitter.
mi zangu ni TikTok jo. I think sasa the fact that unajua sasa ukiview wakiona what you're interested in ni maybe racismo nini equality.
Yes.
So hiyo ni tupiaga tu hivyo. Hata watu tumadha twenye tu najisi today. Nishaicheki story fulani. Napatanga nini?
Na mostly ni walami, I notice.
Mostly ni walami wamadha.
Mm.
So kulikuwa na hii clip fulani ya mchinku fulani. Akitukana some black woman.
Yeah, black woman. I think ilikuwa hizo country zao.
Kimwambia go back to your country.
Yeah, ati my boyfriend is your master, he's white.
Yeah. Ati you are ugly, unakaa aje.
Mm.
Can go through comments tu. Unajua nilikuwa nataka, yeah, this should be stopped.
Mm.
This should be nini. Kan nilisoma like 15 comments wakisema I see nothing wrong with this.
Yes.
Niko like
Mm.
Alafu inasemekana hiyo like
nikaona mi najijamisha bure, let me log off.
Mm. Mm.
Ni
washaipatia jina jo, inaitwa black fatigue jo.
Mm.
Ati zimechoka na sisi mpaka
Mm.
tuwezipatia fatigue jo.
Okay.
Lakini hizi raya zetu za ile side pia uchoma jo, 'cause kila kitu kwao waga wanataka kureact na vita. Nachiki sisi si waga tumetulia design, tunaweza kosana na si lazima tufight.
Yeah.
Una understand?
Yeah.
Zile raya kitu ndogo hivi like ni vita, mashikana manywele. Kuna moja ile nilicheki jo, nikasema yenyewe hii pia mi ningekuwa na fatigue jo. Zimeingia pale ka Walmart jo, zimeingia Walmart,
Mm. Mm.
Yeah.
zimekosana jo, zishashikana hivi, madem jo shikana hivi jo, ni ngumi jo, shangukia mavitu huko ko zile za mnadu nini jo.
Mm. Mm.
Tayari hizi raya zinachukua nyinyi wanyama, msibehave ka wanyama, unacheki? Like sisi ni the last time uliona watu wakipigana kwa super ni wewe.
Ah, you guy.
Unaona?
Ni
Hapa Kenya?
Yeah.
Oh, sijaiona.
Unacheki sasa zile raya zetu waga zinachoma like kitu yote waga.
Yeah.
Alafu kitu moja waga sad nazo ni mufil ni kama zina value, nishasemaga hii kitu, but zina value respect more than freedom. Najua mi si lazima niheshimu as long as niko free.
Yeah.
Niko, oh, mimi ni free, yeah, au niheshimu sawa, hata nikalale kwa kitanda mwangu, lakini si lazima uniheshimu.
mm.
25 to life jo, nimekubali jo, ule nikosea heshima.
Mm. Mm.
Uko like unajidharau aje?
25 to life inamaanisha list inaweza pata ni 25 years.
Si jela jo. Yeah, 25 years
Yeah, 25 to life, yeah.
You guy jo, eh.
jo. Ati Raeli kukosea heshima.
Hata sijui kama ndapata hiyo 25 nikiwa free. Sasa mbona nianze kuitafuta nikiwa jela?
Yeah jo. Afu jela jo utapata dude iko like, yo, all you needed was respect. Okay, just come here man,
Man for life, eh?
Mm.
come here, you're my bitch now, I respect my bitches. Unashindwa ni gani hizi je?
Kitu fani hiyo story yenye nakushoa kwa kadem kachinku.
Yeah, so yeah.
Unajua naicheki when time tunafaa kwenda ile Chinese restaurant juu.
Oh damn.
Fani niko like okay.
Hizo raya kitu moja najuaga, wanatudharau
Eh.
Yeah.
na hatudharau juu ni sisi. Niko sure wana mitigi leaders wetu.
Mm.
Wanasikiza hizi raya ziko like tunaweza wasaidia kufanya vitu mob. Lakini unafikiria tu kukula. So wanaendelea wakitudharau.
Mm. Mm.
Tungekuwa tuna behave na respect. Chekigi Waarabu. Vitu mob Waarabu wamesaidiwa kutengeneza. Najua of course Waarabu walianzishaga mathematics wakatupatia numbers, algebra, what. Okay, Wahindi ndio walitupatia numbers. So hizi zero whatever ni India whatever. But wanakuwaga respected because wakipata do kitu kama Dubai wanaidevelop, Qatar wanaidevelop. Nacheki sisi mafala zetu zikipata zinataka kuingiza kwa mfuko. So akikaa chini na Machinese wanachukua hizi ni wanyama. Hizi kwa watu real, because angekuwa humans wangeput the humanity before self greed. Nacheki. So kuna hizo nini. But kwa story ingine kulikuwa na hii new bill could ban pornography across US. Then kakuwa Senator Mike Lee ni Republican, senator from Utah, and Republican Mary Miller, I think ni Republican Illinois, because il si ni Illinois. Introduced the Interstate Obscenity Definition Act, IODA, a bill to criminalize pornography and clearly define what counts as obscene.
The bill would ban transmitting obscene content across state lines and make prosecution easier. Lee said vague laws have left extreme content spread, especially to children. The IODA aims to modernize obscenity standards, removing reliance on shifting public opinion. So, unachekiaje itakuwa illegal kunyonga ukiwa US?
Kunyonga ukiwa kijako.
Sasa unajua porn wakati ni ya kusaidia mtu kunyonga. Sasa unajua
Ama unajua huwezi cheki porn alafu nini?
mtu taka kunyonga.
Ucompare.
Oh.
Ama watch porn uingie gym.
So
Unajua kuna raia waga hapo, sinyongagi. Unaonaga porn? Mimi huona lakini sinyongi kwenda porn ya kunyonga. Porn iko hapo kukusaidia kunyonga jo.
So inaka ira ya.
So
So nopo you guy imekatisiwa hivyo.
ni bill wanatry kuipitisha.
Bill.
Oh.
Wanasema ikipita itakuwa illegal. Sasa I don't know kama ita nini the industry. Utapata jo unaenda pale kwa streets unapata na raia. Ile raia inaitwa nini? Niko Strong.
Ni
Ni Rico Strong.
Rico.
Na Lex Steel ziko hapo zinatafuta job.
Kwa Walmart.
Yeah, take from blowjobs to no jobs. Yeah. So
Wa. Na hapo si wamemaliza watu kisiasa mtu wangu.
Yeah, mi naona that's a multi-billion dollar industry.
Yeah.
Eh? There's a lot of money. Nika economy fulani juu. Feeds a lot of households. Either we ni end user kama pia ni supply.
Yes. Yeah.
So sioni ikipita.
Rapcha unaona vile nimekosewa heshima. Ila kusema end user imeniangalia.
Sina shida sasa. Yes.
Unajua inafeed watu wengi.
Sometimes this
Content, eh? Watu wameabsorb content.
Yeah.
So naona that proposal is dead on arrival. Pia hii raya unajua zile raya ubit kitu sana. Na kapia yeye ndio imembit sana.
Pata kako guilty. Yeah, mnapata inanyonga kunyonga.
Unaweza pata
Haina nyonga kunyonga. Alafu nopo acheze chini bana. Nopo unajua hapa especially hapa Africa ndio kameanza kushika you guy.
Yeah.
Ndio kameanza kushika. Na mimi naona hiyo industry, unajua sisi wa Afrika ngono. Walami hawajaona nopo wacheze chini.
Sijui kwa nini jo mimi ikikam to hiyo jo nisha try za Afrika jo mushindwa jo. Naonaga hivi jo naangalia kate ni chafu jo niko siwezi nyonga na.
You guy kuna raya hapa.
Alafu pia unajua huwezi nyonga na video ya maskini jo. Ama yule unaweza.
You guy hii yetu.
You guys don't think ujacheki nini?
Unaweza nyonga na video?
Ujacheki nini? Ujacheki vile madem vitu zao zina leak, ma stream zao.
Yeah.
Si wanachukua Airbnb. You guy ni madem kitu you guy. Yeah.
Asi mi kuna zile
Hizi hapa Kenya you guys mianza.
Na ni wengi.
zimeona zile sasa ni original like
Na ni wengi.
You guy kuna zile za
Nigeria ya oga.
Zile za
Naangalia tu oga huko. Yeah, mattress ni chafu. Hey! Hey, uko zi.
you guy. You guy ko
You guy we uliona kitambo. Kuna hii app yo inaitwa Telegram you guy.
Siku hizi wameinvest.
Kenyans. Ni wa Kenya tupu. Ni wa Kenya tupu wako pale you guy. Na kana temezo ni vile tu ni ngono ya maskini because mimi naweza tell ngono ya maskini because unajua ngono ya maskini hakunanga pleasure you guy. Na kuimeshikilia kitu.
Ina make faces.
Akifikiria finance bill you guy.
Anakapepeta vile kanafaa.
Walami at least unajua unasikianga hata zile nini surround zile oh god. Unajua hizo ziko. Hizi zingine za Kenya you guy. Kana tembea tu hivyo bubu game.
Yeah, inakuwaga nini. So kuna hizo but wacha tutacheki vile ita happen. But kulikuwa pia na story ya huyu mother. Kenyan teachers celebrate the long awaited exit of tyrant Dr. Nancy Macharia. She will be remembered for impunity, causing family breakups, causing depression, tribalism, and unprofessionalism, high-handedness, pettiness, witch hunting. May her traits not be passed on to any other human being. Jo. Alafu kamadha kamewekwa. Kama kuna sura ingine ya kazi kako iko nene.
Nichekio posta kana katu kamtiaji.
Yeah, kana kaka mtiaji. Like kama hii ndio the best picture yake. Kana kaka kale ati mnafikiria nyinyi ni walimu? Mimi ndio wazimu.
Ati causing family breakups you guy.
Yeah.
Unajua hapo umetoa mwalimu kwa class you guy.
Yeah.
Umeanza kumtandika in real life.
Real life ile nini labda yes asi alikuwa principal ama alikuwa nani?
Z.
Ni Kenyan Teacher Celebrate. I think alikuwa some head of something.
Alikuwa huko kwa nat huko ama
Yeah.
Wako ma ni ma TSC ama?
hizo
Yes, 'cause vile alikuwa amekatia watu jo,
kwa ni nut case.
Oh, juu vile nimeona hiyo hairstyle.
sijaona kitu kama hiyo.
Unajua hiyo hairstyle inakugania keraya mbaya. Ukiona mother around kasege na ako na two locks. Unajua hapo ni serious.
Acha nimcheki jo, Dr. Nancy Macharia. Naweza taka kuona
Na inakaa mpeleka watu Siaka.
I think alikuwa chairperson
post yake ilikuwa nini.
Mm.
ama ni secretary.
Alikuwa the chief executive officer of the Teachers Service, ni TSC.
TSC, yeah.
Yeah. She holds a master in education. So ilikuwa 2 days ago, Dr. Nancy Macharia officially exits TSC. Huo madha jo inakaa alikuwa amekatia watu jo.
Yeah.
Ndio jo ametengenezwa tu poster tu ishia Kajitombe tukapatana huko mbele.
Mm.
Inamaanisha ni hivo. So mnachikiaje jo?
Yeah.
Una feel unaweza fika hiyo level kama we ni Dr. Nancy Macharia afu one poster ka hiyo utafeel aje?
Uge unajua kama nini compensation bado iko. Unajua watu kama hao, kuna watu waga tu wamezaliwa tu watiaji in real life.
Yeah.
Na nishaika na a few, nishaikauta a few.
Yeah.
They don't care.
Mm.
Ati post mjalisha.
Mm. Au mi hata mi pia niko kaa Ian.
Yeah, I don't care.
Nishapata na raya kaa hizo mingi sana. Kwanza hata anakwambiaga, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Unataka kwenda kuambia watu? Na sasa amekufanya mbaya, amekutesa, especially hizo positions za ni manager ama supervisor.
Yeah.
As in ako tu na kapawa. Unajua kuna wase guy kapawa akikapata watu waga wanaitana jo.
Well, if I want to love, I go to my husband.
Mm. Mm.
Unajua?
Eh.
Yeah, me I don't want to love.
Kuna rayatiaji yuge.
Mm.
Yuge ice cream ilikuwa inakuliwa ukiwa hapo.
Yeah.
Mm.
Yeah, mi nakumbukaga hicho kimdosi.
Mm.
Ulichujwa mtoi na newborn.
Yeah.
Nilijaribu kusema si ngoja hata Azizi alikuwa one month.
That's a newborn. 1 month is a newborn.
Mm?
Ngoja nilipe diaper.
Alizaliwa Chad alizaliwa, Richard alizaliwa August, nikachujwa September. Mm.
Your birthday month.
Mm. Nilikutana na raia inaitwa Chege. Mm? Niambia sasa unajua. Ina bongisha kama imeangalia chini. Naomba si niangalie tu.
Yeye ndio alikuwa devil's advocate.
Nifute tu kazi kwa unaniangalia.
Eye to eye contact.
Ashapewa orders.
Ashapewa orders.
Oh God.
Asi hiyo lakini waga poa.
Mm.
Hiyo kuambia raya hivyo.
Mm.
Si mimi pia nilikwambia nilipata ile termination letter yangu pale NMG, Nation Media Group, you guy. Nilichapaka tu zile za yoga za
Mm. Mm. Mm.
nika breathe in oxygen vizuri jo.
Niweze kutembea.
Aja ndio niweze kukula moto vizuri, you guy. You guy, nilienda nikanoka ofisi ya raya.
Eh, eh,
Yes, sikuambiaga.
Yeah.
eh.
Sijaambia hiyo story.
Zi.
Sio jene.
Nilinokigi ofisi ya raya.
Raya ice cream am.
After nipatiwe termination letter ya Nation Media Group. Nilinokigi raya.
Sasa unapewa wapi? Hebu tu walk through.
So unapewa tu ile kajitombe jo. Unaambiwaga like ati nini, when you come from here, go to the HR's office.
Ukiingia kwa ofisi ama?
Ni hivo. After nini, go to the HR's office. So nikaenda pale kwa HR nikaisoma, iko tu wewe sasa urudi pale panaitwa Kajitombe ndio uendelee na maisha hivyo tu.
So unasomea hapo.
Yeah. Usiwahi rudi tena.
Mm.
Sikia sasa, usiwahi rudi tena, pesa yote tutadili nayo through digital means. Siku na hiyo. So vile nilisikia hivyo, nikakula moto jo.
Mm.
Hiyo raya I don't think ilikuwa fana hiyo nini. Nikannock mlango yake, kaniambia welcome. Kaka nikaiambia jo, you're one of the most unprofessional people that I've ever worked for.
Mm.
Yeah. Alafu pia niliprofesa, ika Professor Habakuk, niliambia these stations cannot succeed with you at the helm.
Mm.
Yeah, you guy nilifungua roho jo, nilikuwa nime breathe fire jo.
You guy hukutaka kucheka na hiyo raha.
Nilikuwa nime breathe fire mbaya jo.
Mm.
'Cause unakatiaje aje co-host wangu?
Mm.
Unamkatia na naweza ona.
Mm.
Unashare naye ice cream. How am I supposed to feel?
Mm.
Yeah. So niko mimi kitu yote niko nayo ni kende kama wewe. Sasa eh? Au kwa kijaka ati unajua, kitu uko nayo
Eh.
Eh, eh,
ni kende, si ndio?
Eh.
eh.
So naweza uliza, in gango ma kende. Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili.
Atigi lugha ya Kimombo nyako biane.
Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.